Macho na masikio ya wapenda soka yapo kuelekea kwenye mchezo wa Mzizima Dabi, mchezo ambao unawakutanisha klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba dhidi ya matajiri ya jiji la Dar es Salaam. Hapa nawazungumzia watoto kutoka pale Chamazi, Azam FC. Mchezo huo utafanyika siku ya Jumatatu. Jina langu ni Maunga Junior. Hapo ndo kitu ambacho leo sisi tutazungumza na shabiki wa klabu ya Azam FC Lukman Mashairi, tuko naye hapa aweze kutoa tambo zake, aweze kutoa hisia zake kuelekea kwenye mchezo ambao tukumbuke kwamba mchezo katika raundi ya kwanza Azam FC waliweza kuchapika. Lukman, mambo vipi?
Kuchapika kwa magoli ya offside. Kwema mzima.
Uko vizuri?
Salama, alhamdulillah rabbil alamin, niko poa bwana.
Bwana, Jumatatu mna kibarua kizito dhidi ya mnyama Simba ambaye yuko moto namna hii.
Yeah, kusema ukweli mchezo utakuwa mzuri na utakuwa wa ushindani mzuri na wa ushindani, na pia umetupeleka kwenye kiwanja ambacho ni kizuri. Kiwanja ambacho mandhari yake yana ufanano fulani hivi na Chamazi Complex. Kwa hiyo pia tutajihisi kama tuko nyumbani pale hiyo siku.
Bwana, nyinyi mnaonekana ni vibonde sana kwa mnyama Simba, kila mnapokutana mara nyingi huwa mnafungwa. Lukman, nini shida wewe unavyoona kwenye kikosi chako kile mnyama Simba kila kikutana unapokea kichapo?
Hiyo vibonde umesema wewe au?
Sasa mtu kwa mfano akiwa anafungwa tunamhitaji.
Basi hata wanaosema kwamba sisi ni vibonde kwa Simba, hata wao tuliwafunga, kwa hiyo nao tuwahitaji. Tuliwapiga Chamazi pale. Kwa hiyo nao ni vibonde wetu pia.
Sasa mimi sijamtaja mtu, mimi nimesema kwamba wapenda soka wanasema hivyo.
Wapenda soka. Najua ni wao wa upande huo mwingine ambao unasema hivyo. Ndo wanaosema hivyo. Ndo maneno mengi sasa hivi nasikia amezuka kwamba Azam waga anaga ujanja mbele ya Simba. Na nasikia hayo maneno na tunaona wanaandika. Kwa hiyo ni maneno tu, maneno yapo, wanasema maneno hata kwenye kanga yapo. Kwa hiyo maneno yapo, huwezi kumzuia ujue mtu kutoa moyoni kuongea, umeona. Lakini akijifikiria hata yeye mwenyewe pia tulimfunga, basi hata yeye mwenyewe pia ni kibonde pia. Kwa hiyo mchezo wa mpira wa miguu hauko hivyo. Mchezo wa mpira wa miguu huwaga una matokeo matatu, kuna kufungwa, kuna kushinda, kuna kudraw. Simba sio kwamba hatujawahi kumfunga, tumemfunga mara nyingi tu, lakini ukisema kwamba huwaga wanatufunga sana, sidhani kama itakuwa sahihi. Lakini mchezo tukutanaga na Simba huwaga ni mchezo mzuri na mchezo huwaga wa ushindani, unavutia. Naam, huwaga unavutia mchezo. Na imani pia watu wataenjoy hiyo siku ya tarehe 24 Jumatatu, siku nzuri kabisa kwenye uwanja ambao tunajihisi kama tuko nyumbani. Mara ya mwisho kucheza kwenye ule uwanja wa KMC Complex tulicheza dhidi ya wenyeji wa ule mchezo KMC, wakafa goli 4 pale kwenye ule uwanja.
Ila kuna utofauti, hii ni Simba afu ni KMC.
Yule ndo anajiita baba mwenye nyumba wa ule uwanja. Tulimpiga 4. Kwa hiyo ule uwanja pia kwetu hautatusumbua sana kuliko labda tungecheza kwenye uwanja kama wa Mwanza, sijui Kigoma, kidogo ilikuwa na shida, lakini uwanja ule hauna tofauti kubwa na wa Chamazi. Kwa hiyo
Wewe kwa namna kikosi cha Simba kilivyo hakikuogopeshi?
iniogopesha. Na ukiangalia, nimemsikiza jana kocha wetu Rachid Taoussi, kocha mwenye degree kabisa huyu, masters kabisa, yani huyu kocha ana balaa huyu. Alienda kuongeza elimu yake kipindi kile. Kwa hiyo pira ambalo akaa amekuja nalo toka aje, hajawahi kufungwa zaidi ya tukupoteza ile mechi ya juzi kati hapa tulipoteza na hawa nani hawa?
Lakini ndio mmepoteza sasa.
Pamba, ya ndio ilikuwa mechi yake ya kwanza kupoteza toka toke kusoma. Kwa hiyo hata yeye mwenyewe pia amesema atalipa kisasi, hawezi kukubali kufungwa mara na ule ni kocha ambaye nimefuatilia rekodi yake toka aanze kufundisha mpira wa miguu hajawahi kufungwa mara mbili na mpinzani mmoja. Watu walijua ile.
Acha hilo.
Hata yeye mwenyewe ndo maana amesema kwamba atalipiza kisasi. Hajawahi kufungwa mechi mbili mfululizo na mtu huyu mmoja, na haijawahi kutokea na haitatokea. Kwa hiyo Simba wajiandae pia.
Hawa upande wa pili wana Fadlu Davids, kocha ambaye anafanya vizuri kweli.
Ni wao. Ni wao. Na sisi pia tuna kocha na yeye pia anafanya vizuri. Hatuko mbali sana. Ukiangalia tumeachwa pointi takriban saba na Simba ambaye yuko juu yetu, si ndio? Tukimpunguza hapa hizi tatu zitabaki 4. Kwa hiyo ligi ni mbio ndefu, michezo bado iko mingi, watu pia hata mashabiki wenzangu Azam naambia kwamba wasikatie tamaa timu yao, bado ligi ni ndefu. Kupoteza pointi 2 juzi dhidi ya Coast ndio isiwe kwamba naona watu wengi washatutoa kabisa hata kwenye bwana, hata nafasi ya pili hawa hawapati. Sio ubingwa,
Wewe matumaini ya kuwa bingwa unayo?
hata nafasi ya pili wanasema tupati. Ligi bado ni mbio ndefu. Kwa mfano mtu labda kakuacha pointi 9, pointi 9 ni mechi ngapi?
Pointi ngapi?
Pointi 9 kwa mfano mtu kakuacha mechi 3. Ligi bado ina mechi ngapi?
Nyingi. Sasa kwa mtu utamtoaje kwenye mbio za ubingwa? Labda Ken Gold huku ukisema kumweka kwenye mbio za ubingwa, labda hapo ndo tutakuwa tunasema ndugu yangu bwana tafadhali. Hata shetani mwenyewe atasema huu uongo umezidi, umeona? Lakini Azam tumeachwa takriban pointi 7 na Simba na Yanga na nafikiri kama 9. Kwa hiyo huwezi kusema kwamba hata kwenye mbio hatupo. Kikubwa zaidi ni tutazidi tu kupambana kuelekea kwenye michezo inayofuata, zidi pia ya huyo Simba.
Yeah.
Nakwambiaje ndugu yangu, huyo Simba tutakachomfanya. Simba tuntajichinjia, kifo hakikimbiliki, yani tutampasua zamu haishikiki. Pointi 3 tutachukua, hili si hatuna wasi. Simba wameakanyaga makazi yao mwituni, Simba wameakanyaga makazi yao mwituni, yani tutawakanyaga pointi 3 kibindoni. Huruma sisi hatunaga na watadharisha jamani. Simba wameakanyaga makazi yao mwituni. Azamu hii inawaambia weka mbali na watoto. Simba wameavaga watakiona cha moto.
Lakini
Simba wameakanyaga makazi yao mwituni.
sasa Lukumani, kuna maneno huwa anazungumza na upande wa pili na kila mtu anasema kwamba bwana hawa Azam akutana na Simba hawa kazi kama akutana na timu kama Yanga. Hii kwa kweli unaichukuliaje? Kwamba nyinyi mkutana na Simba kama vitu haviendi hivi. Hii mashabiki kwenu nyinyi mmelionaje?
Kama nilivyosema, hayo ni maneno tu, maneno ya watu, watazidi kuongea, yapo hayo maneno. Kwa mfano ungeniletea data labda Azam kacheza na Simba mechi 15, katika hizi mechi 15 zilizokutana Azam hajapata ushindi hata mechi moja. Hapo ndo ningesema kweli tukikutana na hawa labda inakuwa hivi. Lakini ukiangalia sio kwamba wametuzidi sana kwenye takwimu, Simba hajatuzidi sana, hajatufunga sio mara nyingi kihivyo, umeona. Ni maneno ya watu yapo na watazidi kuongea, umeona kwamba siji hatukazi si nini, hapana. Kila mechi hapana, hapana.
Mara Azam tawi.
Basi nao tawi kwa sababu tuliwafunga mechi ya mwisho. Umeona? Wanao basi ni tawi. Kwa sababu sasa hivi Tanzania jinsi ilivyo hapa, mtu akifungwa mechi mbili mfululizo labda na timu fulani inaonekana yule tawi si. Kwa hiyo maneno sio ya kweli. Sisi timu tawi, sisi sio tawi la timu yoyote. Sisi kila timu tukikutana nayo ni kama fainali. Tunacheza kwa afu huko ni kumdharau mpinzani kwamba sijui Azam labda akikutana na Simba ni kumdharau mpinzani kwa sababu wote wameingia uwanjani kutafuta matokeo, kutafuta pointi 3. Mtu imetokea labda amefungwa, basi this is football, kwa sababu mpira una matokeo matatu ujue. Kuna kufungwa, kushinda, kudraw. Sasa ingekuwa kila timu hapa Tanzania ikifungwa basi ni sasa ishe hayo. Kwa sisi hayo maneno hayatuumizi sana kichwa. Umeona, kikubwa kocha wetu amesema atafanyia kazi madhaifu yote ameshayaona ya mchezo uliopita, na ana imani pia tutashinda mchezo wa tarehe 24 na pia na michezo mingine yote inshallah tutafanya vizuri. Umeona?
Wewe kwa namna ambavyo unahisi ubingwa utaenda Azam mwaka huu au sasa hivi utafikiria tu kukaa nafasi ya pili pale? Maana ukiangalia Yanga Afrika wanafanya vizuri, mnyama Simba naye anafanya vizuri, nyinyi mko pale chini lakini mechi mnashinda, mechi mna draw, mechi mnafungwa. Nini matumaini yako kwenye huu msimu?
Sasa hivi sisi malengo yetu ni kuondoka na pointi 3 kwenye kila mchezo kuanzia sasa hivi. Kuanzia mchezo wa Simba mpaka kila mchezo ni kuondoka na pointi 3. Kila mchezo tukishaondoka na pointi 3, tukishakusanya pointi 3, sasa mwisho wa msimu ndo tutahesabu bwana nimepata hichi, niko nafasi yangu, tunatangaza niko nafasi fulani. Kwa sababu sisi kila mchezo ni kuondoka na alama 3. Habari za pressure sijui ubingwa sijui nini, kila mchezo ni kuondoka na alama 3. Kila mchezo ukishaondoka na alama 3, mwisho wa msimu ndo tunapigana mahesabu, bwana nimevuna alama fulani, huyu kavuna alama fulani, kanizidi alama fulani, ndo tutajua mbele ya safari. Lakini sasa hivi kila mchezo cha muhimu ni kuondoka na alama 3.
Bwana, mimi nakushukuru sana.
Bwana, cha kumalizia nakwambia hivi, sie tunawasubiri wala tujawakamia, kwa shuti la Feisali la mwisho atawaua. Fei ni mtu hatari, sila wanamjua. Simba wameakanyaga makazi yao mwituni. Simba wameakanyaga makazi yao wapi? Malizia.
Mwitu.
Wanafuata mjini nini? Kitu gani wanafuata mjini? Wajiandae, tutawamaliza.
Bwana, mimi nakushukuru sana.
Haya, shukrani.